GB 64 uko poa kwanza ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, niko safi kabisa.
Umeshika mashine.
Alafu unaposema GB 64 unatakiwa umalizie. Semaji la nani? La mainfluencer wote Tanzania.
Wewe ndo msemaji pekee mwenye
Mimi ndo msemaji pekee. Si unaona? Nimepewa na ofisi. Ndio maana watu unaona maneno ya waishi maneno mengi.
Wanaumia.
Lakini sisi hatujali kwa sababu hata mitume ilipigwa mawe. Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe ingawa alikuwa anazungumza mambo mema, yani alikuwa anapewa instruction, yani anakitafsiri kitabu cha Mungu, kitabu chenye instruction jinsi gani unaweza ukaishi hapa duniani, sawa kwenye dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa bin Maryam vile vile watu walifikia mpaka wakamgongelea mpaka na misumari, lakini alikuwa anazungumza mambo mema na anasui watu, anawataka watu wakae katika njia iliyonyoka ambayo Allah anahitaji watu waishi vipi katika dunia yake. Musa vile vile alipata vipingamizi vikubwa mpaka malezi yake akaenda akalelewa ugaibuni, si umeelewa? Lakini yote ukiona, yani wewe katika maisha yako ukiona uzungumziwi, sawa, au ukiona upate vipingamizi vya aina yoyote, maana yake wewe huna dalili ya kufanikiwa, si umeelewa? Kwa sababu hakuna binadamu yoyote anayechukua jiwe akapiga kwenye mwarobaini, si umeelewa? Mawe yanapigwa kwenye muembe, kwenye mpera, yani sehemu ambazo matunda yanapatikana. Na ndio maana unaona huu
Ukiona, mimi ninachokijua, ukiona tunda limeiva ndio unaanza kupiga.
Midadi mingi sasa hii sije kavunjika, hebu nishikie mara moja. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi, sawa, mara nyingi mti wenye matunda mazuri ndio huo unaopigwa nini? Unaopigwa mawe. Na ndio maana leo unaona watu wengi wanapiga nini? Wanapiga kelele, wanapiga kelele kuhusu Nabii Meja, kwa sababu Nabii Meja tumpe heshima yake, yeye ndio founder wa nini? Wa hichi kikundi. Si umeelewa? Pamoja na mchungaji. Kwa hiyo atapigwa sana mawe kwa sababu tayari kuanzishwa kwa huu umoja unapelekea kwenda kuziba mianya ya ulaji wa watu. Yaani kuna watu walikuwa na umoja hewa. Si umeelewa? Umoja hewa, umeelewa? Wana mainfluencer hewa wa timu ya taifa, lakini sasa hivi sasa umeanzishwa umoja rasmi alafu ambao ndio sahihi katika kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo wale wanaona riziki zetu sasa zinaenda kufanya nini? Zinaenda kupotea. Ndio maana zimekuwa kelele nyingi. Kuna baadhi ya watu wako nje ya nchi au wapo kwenye nchi lakini wanatumika ili katika kuupiga nini? Kuupiga vita huu umoja.
Bwana GB 64, kuna kitu ambacho kimewazua watu wengi mjadala na kimezua jambo kubwa sana. Ni hapo jana usiku Young Africans kusema wanakwenda kushusha chuma kizito. Na lakini pia nikinukuu kauli ambayo aliifanya Engineer Hersi Said, alisema ya kwamba wanakwenda kushusha soon as possible mchezaji mkubwa kutokea katika taifa la Uganda atatua katika ardhi ya Tanzania.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sawa, Ngoja nikwambie kitu. Katika timu iliyofanikiwa katika kushusha vyuma vya Uganda, umeelewa, ni Simba Sports Club. Si umeelewa? Simba Sports Club ndio ilofanikiwa kushusha wachezaji ambao waliopata mafanikio ndani ya Simba. Simba imemshusha nani? Imemshusha Emmanuel Okwi. Tulifanikiwa, si ndio? Mpaka leo hii watu bado tunamna Okwi mpaka leo aendelee kubaki ingawa umri umefanya nini? Umekwenda. Simba ilimshusha Tadeo Lwanga. Hatukufanikiwa, tumefanikiwa. Simba Chuku Mushid, beki pekee ambaye alofanikiwa kumkaba Mo Salah wa moto wa Liverpool, mfungaji mara 4 mfululizo wa muda wote wa ligi ya nini? Ligi ya EPL. Tulifanikiwa, tukufanikiwa. Sasa tuje kwa upande wa pili huko wenzetu. Walimshusha Juma Balinya, alitoka kule mfungaji bora. Si umeelewa? Yaani huyo anaotaka kumleta hata status ya Juma Balinya hajafika. Alikuja, alifanikiwa hakufanikiwa? Alifanikiwa Juma Balinya kwenye hii ardhi?
Hakufanikiwa.
Si nusu msimu tu akafanya nini? Akaondoka.
Alimleta Aucho.
Alidi Aucho aliletwa na Simba. Si umeelewa? Simba ndo maskauti. Yaani ukiona mchezaji anafanikiwa ndani ya Yanga, maana yake scout ni Simba. Lakini wakifanya scout wenyewe hakuna kitu kinachofanya nini kinachoendelea. Ngoja nikwambie kitu. Wewe unaweza ukanitajia mchezaji wa mwaka huu aliosajiliwa na Young Africans ambao usajili wake umefanikiwa, amepiki na ana uhakika wa namba ndani ya Yanga. Unaweza ukanitajia?
Ndani ya Yanga. Kwa msimu huu.
Ni mchezaji gani?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein sio mchezaji wa nje yule. Si tunazungumzia wachezaji wanaotoka Uganda, Ghana, wapi wapi.
Kwa msimu
Yule Mohamed Hussein bado atakuwa Simba anahusika, sikatoka Simba. Nakwambia mchezaji kama Simba hajatia mguu, Yanga hawezi kufanikiwa. Si umeelewa? Mohamed Hussein ni mali ya Simba. Zungumza wachezaji waliotafuta wao. Aziz Ki ni mali ya Simba. Scout ni Simba. Simba ndo amemleta hapa Tanzania wakati tuko nao kundi moja kwenye kombe la shirikisho, akiwa anachezea anaitumikia ASEC Mimosas.
Ya, nakumbuka.
Si umeelewa? Ukienda wale wachezaji watano waliotoka wapi? AC Vita waliletwa na nani hapa? Scout ni Simba. Simba ndo alileta hapa AC Vita.
Wala kina Yannick Bangala,
Umeelewa? Yaani Kibangala, Juma Shabani, ukija Mayele, ukija Joyce Lomalisa, twende mpaka yule nani huyu mtoto.
Juma Shabani, Joyce Lomalisa,
Huyu nani? Nani Morocco?
Morocco, Jezi Dukape.
Jesui Morocco. Umeelewa? Wote wameletwa na Simba. Si umeelewa? Unapozungumzia kina Pacome wale yule ya Okwasi wote scout ni Simba. Si umeelewa? Max Nzengeli aliletwa Simba aje kuitumikia Simba. Baada ya viongozi kumwona Max Nzengeli nguo alizovaa, akavaa suruali nyeusi na kishati cheupe na necktie, wakasema huyu mwimba kwaya, tukaachana naye.
Eh?
Lakini alikuwa anakuja wapi? Anakuja Simba. Sasa angalia sajili walizozitafuta wao. Umeelewa? Dombi amekliki. Enduboeli amekliki.
Fungaje?
Balla Conte mchezaji ambaye walicheza chesi, engineer na nani? Unaelewa maana ya neno chesi? Chesi maana yake pale rais alikuwa anamaanisha hapa nacheza chesi, yani yule mchezaji anacheza chesi na engineer, maana yake natoa mtu naweka mtu, ndo maana ya chesi. Yaani maana yake anatoka Khalid Aucho anaingia Balla Conte. Balla Conte mpaka leo ana uhakika wa namba. Anacheza dakika 5.
Ambaye na yeye mlihusika nyinyi.
Sisi hatujahusika na Balla Conte na tuliongea wazi kwamba wametua chaka. Tofautisha Musa Balla Conte na Al Hassan Kante.
Itakuwa nimechanganya.
Kwa hiyo
Umeelewa? Wewe ukiona mchezaji mpaka anafanywa njama afungiwe mechi 5 ili asije kujumuika kwenye dabi, shughuli hapo ipo. Sio mchezaji wa kawaida yule.
eh?
Sisi tulikuwa tunamtaka Kante. Sasa wao wakatoa wakajua Conte, ndio wakakimbilia wapi? Wakakimbilia SS Sfaxien Tunisia. Lakini mwisho wa siku niliwaambia huyu mchezaji hawezi kufikia hata nusu ya kiwango anachocheza Khalid Aucho. Khalid Aucho ni roboti. Si niliwaambia huyu mmetiwa chaka, hakuna mchezaji.
Eh?
Nikatoa mpaka statistics zake. Sawa, mechi 65 no assist no goal. Wakantukana sana watu wa Yanga. Mwisho wa siku sasa hivi kuna mtu wa Yanga ambaye yupo kinyume na mimi kuhusu Balla Conte. Anaondolewa sasa hivi anapelekwa kwa mkopo sijui wapi. Umeelewa? Ukija Nduboeli niliwaambia jamani, huyu mchezaji amecheza mechi 25 goli 6, na katika hizo goli 6 goli 4 ni goli 3 ni za penalti, moja ya faulo, goli 2 ndo kafunga on play. Wakanibishia Nduboli na Dube. Yaani watu wako tayari wamtie moyo Dube pamoja afungi, lakini Nduboli yuko kwenye benchi. Yaani mapitio aliyopitia Dube, kama Nduboli angekuwa mchezaji angekuwa amechukua nafasi, lakini ameshindwa, kalazimishwa Dube mpaka leo Dube karudi katika nini? Katika hali yake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna sajili iliyofanya kazi ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu maskauti ni wao wenyewe. Simba hakuhusika kwenye uskauti wao. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu atakayekuja hapa, alikuja Juma Balinya, kamaliza ligi ya Uganda na goli 19, mfungaji bora na MVP, lakini alishindwa kucheza Yanga. Kwa hiyo hata huyu anaomtaja taja, ingawa si kweli, kwa sababu jana amekana.
Eh?
Umeelewa eh?
Eh.
Jana amekana. Si umeelewa? Kama hata watafanikiwa kumleta, usajili ni kitu kingine, alafu performance ni kitu kingine.
Lakini
Ligi ya Tanzania na ya Uganda ni vitu viwili tofauti.
nyinyi mlikuwa
Ligi ya Uganda hata kwenye 20 bora haipo. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi namba 4 barani Afrika. Wachezaji wanaoiweza ligi ya Tanzania ni wachezaji kutoka nini? West Africa. Ndio wakija hapa wanafanya nini? Wana perform.
lakini na nyinyi pia mlikuwa mnahusishwa pia kuhitaji saini yake.
Sasa wewe hivyo, ili mchezaji aonekane bora, aonekane mzuri, utamuhusisha na timu gani hapa Tanzania? Lazima muhusishe na Simba. Si umeelewa? Legadi la Simba wamemuhitaji au hawa kumuhitaji? Hata Balla Conte si alihusishwa na Simba? Tukaambiwa kwamba Simba walimuhitaji. Si yule watu wamepiga hela zao wamekaa pembeni. Ili thamani yake ionekane yuko vizuri, lazima ahusishwe na Simba. Si umeelewa? Na ndio maana sasa hivi hata Okello mwenyewe anacheza mashindano kule, anaweweseka kwa sababu amehusishwa na klabu kubwa barani Afrika. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima uhusishwe na Simba ndipo utakapoonekana wewe mkubwa. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Eh bwana, Simba inawapaswa sasa.